Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Frank Rode, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume, tarehe 8 Agosti 2020 ameadhimisha ibada ya misa takatifu na kumweka wakfu Monsinyo Mitja Leskovar, askofu mkuu na balozi wa Vatican nchini Iraki. Ibada hii ya misa takatifu imeadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Nikola, jimbo kuu la Ljubljana nchini Slovenia, na kuhudhuriwa na watu wa Mungu kutoka ndani na nje ya Slovenia. Kardinali Frank Rode katika mahubiri yake alikazia kwa namna ya pekee kuhusu heri za mlimani, sadaka na majitoleo ili waweze kuwa kweli ni chumvi ya dunia na mwanga wa mataifa. Katika maisha na utume wake aoneshe upendo wa Kristo Yesu na kanisa lake, upendo kwa alifa wa Mtakatifu Petro pamoja na watu wa Mungu watakaokabidhiwa kwake na Mama Kanisa, tayari kulinda, kutetea na kudumisha imani ya kanisa hata ikimbidi kumimina maisha yake, kama wanavyofafanua mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Askofu Mkuu Mitja Leskovar alibahatika kuzaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, na huo ukawa ni msingi wa maisha yote ya Kikristo, lango la kuingilia uzima katika Roho na mlango unaomwezesha kupata sakramenti nyingine, na hivyo kuendelea kuwa ni sehemu ya viungo vya Kristo na hatimaye kuingizwa na kufanywa washiriki katika utume wa Kristo Yesu. Kwa kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu, anaingizwa kwenye urika wa maaskofu ambao kimsingi ni waandamizi wa mitume wa Yesu, na kwa namna ya pekee kabisa anakuwa ni mwakilishi wa Baba Mtakatifu kwa watu wa Mungu nchini Iraki. Heri za Mlimani ni mustasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu kwa wafuasi wake, kama dira na mwongozo wa ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbe Askofu Mitja Leskovar anaitwa na kutumwa kuwa ni chumvi ya dunia na mwanga wa mataifa kwa njia ya ushuhuda wa matendo yake mema, ili wale wanaoyaona waweze kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Chumvi kadiri ya maandiko matakatifu ni kielelezo cha agano na Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, waamini wanaingizwa katika fumbo la Mwenyezi Mungu na hivyo kuwa ni alama ya agano la milele na waja wake. Wajibu wao msingi ni kuwa mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu uliomiminwa rohoni mwao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Chumvi ni kwa ajili ya kukoleza, kulinda na kuongeza ladha. Anatumwa kuwa ni mwanga unaoangaza utukufu wa fumbo la msalaba, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, kielelezo cha hali ya juu kabisa cha hekima ya Mwenyezi Mungu, tayari kuvunjilia mbali kuta za utengano ili kumhudumia mwanadamu kiroho na kimwili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, daraja takatifu ya waskofu ndani ya kanisa ni huduma makini kwa ajili ya watu wa Mungu kwa kuonesha uwepo na ukaribu wa Mungu kwa waja wake. Msalaba ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha upendo wa Mungu kwa binadamu, mwaliko na changamoto ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Askofu Mkuu Leskovar kwa mara nyingine tena anaitwa kumpenda Kristo Yesu na kanisa lake, kumpenda na kumheshimu halifa wa Mtakatifu Petro na waamini ambao watakabidhiwa kwake na Mama Kanisa. Familia ya Mungu nchini Iraki ina nafasi ya pekee kabisa katika maisha na utume wa Baba Mtakatifu Francisko. Hawa ni watu wanaonyanyaswa na kudhulumiwa kutokana na vita, njaa na umaskini wa hali na kipato. Ni watu ambao Baba Mtakatifu Francisko alitamani kuwatembelea mwaka 2020 ili kuwatia shime, lakini kutokana na sababu mbalimbali hija hii ya kitume kwa sasa imebaki kama ndoto ya Baba Mtakatifu Francisko. Kama balozi wa Vatican anatumwa kusaidia mchakato wa kulinda na kudumisha utambulisho wa Wakristo huko Iraki kwa kuendelea kujizatiti katika majadiliano ya kidini na kiekumene katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Askofu Mkuu Leskovar anapaswa kuwa ni chombo na shuhuda wa upatanisho wa kitaifa kwa kutafuta na kuambata suluhu makini ili kuweza kukabiliana changamoto mamboleo ambazo kwa bahati mbaya kabisa zimeigeuza Iraki kuwa ni uwanja wa vita. Kwa kusaidiana na wadau mbalimbali, watapaswa kuhakikisha kwamba Iraki inageuzwa tena kuwa ni bustani nzuri yenye kuvutia, haki, amani, upendo na udugu wa kibinadamu. Kama askofu mkuu atapaswa kuilinda, kuitetea na kuishuhudia imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake hadi tone la mwisho la maisha yake ikibidi. Awe ni mtangazaji mahiri wa neno la Mungu pamoja na kuhifadhi amana na utajiri wa imani, daima akijitahidi kujenga na kuimarisha fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa.
Ajitahidi kuwa ni kiungo cha umoja na mshikamano katika urika wa maaskofu chini ya uongozi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Askofu mkuu anapaswa kuwa ni mchungaji mwema na mwaminifu kwa watu wa Mungu, akionyesha huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake, huku akijitahidi kuwa mwaminifu. Kwa kuwekwa wakfu, amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu anayeliongoza na kulitegemeza kanisa. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu aliye mchungaji wa milele alijenga kanisa takatifu, akawatuma mitume kama waandamizi wao, yaani maaskofu wao wachungaji wa kanisa lake hata ukamilifu wa nyakati. Kusudi waskofu wenyewe uwe mmoja na usiogawanyika, akamweka Mtakatifu Petro juu ya mitume wengine, na katika yeye akatia chanzo na msingi udumuo na unaoonekana wa umoja wa imani na wa ushirika. Ni katika muktadha huu maaskofu wanatambuliwa na kanisa kama waandamizi wa mitume, kwani wanapaswa kutangaza na kushuhudia Injili kwa ajili ya kanisa na asili ya maisha na utume wake siku zote. Maaskofu wamekabidhiwa huduma ya jumuiya pamoja na msaada wa mapadri na mashemasi, wakiliongoza kundi lake kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, ambalo wao ni wachungaji wake, wakiwa kama waalimu wa mafundisho, makuhani wa ibada takatifu, wahudumu wa uongozi. Kimsingi, maaskofu wanao wajibu wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanakaza kusema maaskofu kwa namna bora na dhahiri wanashika nafasi ya Kristo Yesu mwenyewe aliye mwalimu, mchungaji na kuhani mkuu, na hutenda katika nafsi yake. Kwa njia ya sakramenti ya daraja takatifu huwaingiza wateuliwa wapya katika umoja na maaskofu. Hurika wa maaskofu hauwezi kuwa na mamlaka usipounganika na Baba Mtakatifu aliye halifa wa Mtakatifu Petro. Kardinali Frank Rode, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume, amehitimisha mahubiri yake kwa kusema kwamba askofu ni kielelezo cha utukufu wa kanisa la Kristo Yesu. Maisha na utume wake uwe ni sehemu ya mchakato wa kutafuta haki, amani, ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu nchini Iraki. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.